Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Tanganyika imeweza kupata fedha ambazo ni takribani bilioni 570, bilioni 570 kutekeleza miradi mbalimbali katika wilaya yetu ya Tanganyika, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati, ikiwemo miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya barabara, miradi ya madaraja na makaravati, ili kutatua kero na changamoto ambazo ziliwakabili wananchi katika maeneo yetu. Kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwa sababu sisi taifa letu ni taifa la kizalendo, na kila mwananchi anafundishwa uzalendo wa kuipenda nchi yake, lakini kushiriki kwenye kujenga uchumi wa nchi yake. Na leo tutahimiza watu kufanya kazi. Ujuzi mliopata mtakaa nao maisha yenu yote. Nendeni mkautumie vizuri, nendeni mkafanye kazi. Hakutakuwa na fedha itakayogaiwa bure kuja mifukoni mwenu, isipokuwa kutakuwa na maarifa, kutakuwa na ujuzi na fursa ambazo tutazibainisha kwenu, mtazibainisha, ndipo kila mmoja akamata kwenye fursa moja iliyoko pale. Ninyi hapa mmepata mafunzo, mkikaa mkasubiri fedha ije mfukoni, hilo na huo muujiza hautatokea milele. Mtayachukia mafunzo ya Jeshi la Akiba.
Vyombo vyote vya ulinzi katika wilaya vitumie askari mgambo, kwa sababu wengine wanatumia askari ambao hawajapita mgambo, ujasiri na ukakamavu hawana. Kwa hiyo tuwatumie katika shughuli zetu mbalimbali za katika wilaya yetu ya Tanganyika. Haitapendeza kuona leo askari umeapa, kesho unakabidhiwa jukumu, alafu wewe mwenyewe unakuwa mhalifu. Nyie ndio kioo cha kwanza katika wilaya cha kuripoti matukio yote mabaya na maovu ambayo yanafanyika katika wilaya.
Nadhani huu ni mtaji wa serikali. Tutaendelea kuwatumia, tutaendelea kuwa nanyi muda wote. Msio na wasiwasi na sisi, tutawatumia.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata katika nyanja mbalimbali katika kipindi cha mafunzo ya Jeshi la Akiba. Moja, tumepata stadi za kutosha kuhusiana na mbinu mbalimbali za kupambana na adui katika uwanja wa medani na masomo ambayo tumefundishwa na wakufunzi wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tumepata ukakamavu wa hali ya juu, ujasiri, uwezo mkubwa wa kupambana na moyo wa dhati wa kuilinda nchi yetu, utimamu wa mwili na akili kwa ujumla. Tatu, tumepokea mafunzo awali ya kivita ikiwa ni uchimbaji wa maandaki, njia za kumvamia na kumuondoa adui. Nne, tumepata mafunzo juu ya matumizi ya silaha tuwapo katika uwanja wa medani. Tano, tumepata stadi juu ya kupambana na rushwa, somo ambalo lilifundishwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Sita, tumepata stadi ya somo la uraia, somo ambalo lilifundishwa na Jeshi la Uhamiaji.
Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.